Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaka yangu Alhaji Hassan Kabeke, pole kwa msiba huu. Mengi sana yamesemwa hapa, mimi nisingependa kuyarudia, lakini itoshe tu kukwambia umati huu haujaja bure kwako. Ni namna wewe unavyowakimbilia watu, ni namna unavyoshiriki kwenye matukio ya watu, namna ambavyo umekuwa rahimu kwenye mambo kadha wa kadha. Sasa watu wanaweza wakaelewa hapa kwamba nani katajwa, shekhe wa mkoa fulani, wa wilaya fulani, wamesema yote. Hawajaja bure. Ni namna wewe unavyokwenda kwenye maeneo yote, na huu ndio upendo, lakini ndio kauli za Mtume Muhammad aliyetufundisha sisi kuishi duniani. Tumesahau wengi kwenye mila hiyo, tunagombana hadharani, tunafanya mambo ya kifedhuli hadharani, tumeacha haya. Wako watu wanatembelea vyeo, hawaendi kwenye ubinadamu huu ambao sisi tumelelewa nao. Sasa watu wengi walikuwa hawafahamu unasaba wangu mimi na wewe. Wacha leo niwaambie. Shehe wa mkoa, umenijua nilipokuja hapa Kigoma. Shehe wangu Alhaji Kiburwa, Alhaji Hassan Kabeke, mimi nina watoto watatu. Mtoto wa tatu, mke wangu alipotunga mimba tu, nikaanza kuandaa jina la kumpa mwanangu atakayezaliwa. Mtu wa kwanza kumfuata nilimfuata shehe wangu wa mkoa nikiwa Mwanza, huyo nikamwambia moja kati ya aya nilizowahi kusoma, Mwenyezi Mungu amesema zaeni watoto muwatajie majina mazuri. Sio unamtaja mtoto masumbuko, shida, matatizo. Nilikwenda kwa shehe wa mkoa nikamwambia naomba unitafutie jina, na mimi nikampelekea majina matatu, nikamwambia katika haya wewe toa jina. Mwenyezi Mungu alimuongoza, alimtaja mwanangu jina zuri, mtoto wa kike aliyezaliwa, manake ni mtoto wa Waha aliyetajwa jina na Sheikh Hassan Kabeke. Sasa niseme leo siri imetoka wapi? Na mwanangu leo ana miaka 4 na miezi 5. Sasa sijui kama ndo nimemaliza watatu, nikiongeza wanne Alhaji Kiburwa nitakuja kukufuata. Zaeni watoto muwatajie majina mazuri. Lazima niwaambie ukweli. Wamesema maneno mengi yote, lakini itoshe kuambieni. Unafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chako, anapenda amani, anapenda utulivu, ametuagiza tuishi na shida za watu, tushiriki matukio ya watu. Hapa ulipo anafahamu kwamba umepata msiba mzito na anaendelea kutoa pole nyingi, na we mwenyewe umewasiliana naye. Lakini mkuu wa mkoa angekuwa hapa leo, lakini wako bungeni, anafahamu hata huyu ametoroka bungeni, huyu mkurugenzi, wameitwa kule kwa shughuli maalum. Kina yeye ametoa salamu nyingi sana kwako na kukupa pole ukiwa kiongozi, lakini ukiwa mtu wake, kwa maana ya kwamba wewe ni mkazi wa mkoa ambao mkuu wetu wa mkoa ndio mkuu wa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ulipo wewe, yeye yupo, sisi tupo, tukihakikisha kwamba jamii yako, familia yako tuko pamoja nayo. Kwa haya ambayo umeyapata, tumeyapata sote. Mimi rai yangu kuwaomba wenzangu tuendelee kuwa na ushirikiano. Yale mambo ya ovyo ovyo, yale makando kando hayana nafasi kwenye ubinadamu wetu. Haya ni mambo ya duniani tu, lakini tunatengeneza kesho yetu. Hebu jiulize wewe, tulioko sisi sote hapa, wewe umetengenezaje kesho yako? Wewe utazikwaje?
Utazikwa kama hivi tunavyomzika shemeji yetu, mke wa Alhaji Kabeke? Jiulize wewe yale unayoyafanya, unavyoshiriki kwa watu. Tukiwa na jambo, wewe una mambo yako, una maisha yako, una shida zako, una shughuli zako. Ushiriki na shughuli za watu na maisha ya watu na changamoto za watu. Umeandaa kesho yako? Umati huu una raha unapomsindikiza mwenzetu aliyetangulia, maana mbele yake yeye, nyuma yake sie. Umejiandaa? Utazikwa kama hivi? Tutengeneze kesho yetu. Niwaombe sana, mimi na serikali ya wilaya hii ya Kigoma ninayoiongoza mie, sisi ni rahimu, tunapatikana popote, jambo likitokea tunafika. Na nikushukuru sana, umenipigia mwenyewe simu jana. Jana uliponipigia nimefika hapa, nikaona wenzangu wamejipangaje. Asubuhi roho haikunipa raha mpaka umenikuta mahali ulipofika. Sio kwamba sikuwa na shughuli, nilikuwa namwakilisha mkuu wa mkoa eneo lingine, lakini kwa umuhimu, kwa ubinadamu wako kwa watu, niliona niache yote nishiriki, na wengine waige hayo mambo. Hata ukitoa sadaka, ukatoa nini, ukatoa nini, tanguliza ubinadamu wako. Ubani wangu umeupata, nimekupa mwenyewe. Mwenyezi Mungu akupe subira pamoja na ndugu zako wote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Inshallah Mwenyezi Mungu ambarikie sana, na kwa wale viongozi wengine wa serikali hasa kwa mkoa wa Kigoma, ningekuwa mimi naambiwa ni wapendekezeshe mambo, ningesema mjifunze sana pia mkuu wa wilaya huyu, kwa sababu ana unyenyekevu wa kipekee. Na ni kweli, yani tangia jana alitoa taarifa yupo hapa, mkuu wa wilaya yupo. Tunasema mwingine ashia, kuna wakati anasema ipanda kwa ipanda mwenyekiti tu, saa mzima mtajua na mtakoma. Yeye mkuu wa wilaya haswa, kisha amejitoa na asubuhi ya leo kaenda pale, anatupigia simu, umefika wapi? Tuko huku. Amekaa mpaka tukafika. Tumetoka naye kule mpaka basi. Mwenyezi Mungu inshallah mbarikie, amfanyie wepesi naye katika shughuli yake, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu basi ampandishe makao makubwa zaidi ya hayo. Anayefuata ni Sheikh Uwais bin Muhammad Khalfani.